Je, wewe hufua soksi zako vipi? Ingawa soksi hukaa ndani ya viatu muda mwingi kwa siku, miguu yetu ni mojawapo ya sehemu chafu zaidi za mwilini. Utafiti umeonyesha kuwa kila sentimita ngozi ya mguu inaweza kuwa na kati ya seli milioni 10 hadi 100 za vijidudu. Hii ni kwa sababu miguu ina joto, ipo kwenye giza ndani ya kiatu na ina unyevunyevu fulani hivi. Mazingira haya ni bora ya bakteria kuweza kuzaana. Katikati ya vidole kuna tezi nyingi za jasho ambazo huwa mazingira mazuri ya ukuaji wa vijidudu. Zaidi ya hayo, soksi hukusanya vimelea, yani bakteria ama microorganisms, kutoka maeneo yote unayopita na kuwa kama sponji ya vijidudu. Hivyo kuchukua bakteria, fangasi au fungi na chembechembe kutoka kwenye udongo, maji, manyoya ya wanyama na vumbi. Ndio maana mtaalam wa vimelea, yani a specialist in microorganisms, kutoka chuo kikuu cha Leicester, Uingereza, amewashauri watu kutumia maji yenye joto ya angalau nyuzi 60 au 6 degrees Celsius pamoja na sabuni wanapofua soksi zao. Hii ni kwa sababu sabuni huondoa bakteria kutoka kwenye nyuzi za soksi na joto la juu huua bakteria na fangasi au fungi waliobobea kuishi katika joto la mwili wa binadamu. Iwapo utafua kwa mashine ya kufulia na haiwezi kufua kwa nyuzi 60, yani 6 degrees Celsius, basi pitisha pasi yenye mvuke juu ya soksi zako. Mvuke husaidia joto la pasi kupenya ndani ya soksi na kuua bakteria, virusi na fangasi au fungi wanaokuwa katika mwili vidole. Tunaamini sana kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Ujumbe huu unaletwa kwenu na Quarters Medical Clinic na hii ni sauti yake Jb Wycliffe, mjuzi wa haya mambo. Asanteni, Mungu aweze kuwa nanyi.